Leo tutaenda kusikia kitu kidogo sana ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Sisi vijana pamoja na wazazi wetu pia na kila mmoja ambaye amejihuzurisha mara hapa. Tutaenda kujifunza somo ambalo linasema andika neno la kinabii. Tutapita sehemu kadhaa katika Biblia ili tuweze kujua neno la kinabii ni nini na kupata maana neno la kinabii. Naamini wengi wetu hapa tumeokoka muda mrefu sana, miaka mingi, wengine tumeokoka hivi karibuni, wengine tumetoka katika familia za kirokole, tumekulia huko tukiona wazazi wetu, na tumesikia pia manabii mbalimbali. Hata baba yetu pia amekuwa akisema na sisi, akituambia baadhi ya vitu kwamba hiki usifanye, hiki fanya, ama baada ya siku fulani itatokea kitu fulani. Unabii kibiblia ni neno ambalo mtumishi wa Mungu au Mungu mwenyewe anasema na mtu wake kwa siku zijazo ama kwa siku za usoni. Tufungue kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 mstari wa 4 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye ninyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazootesha. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Amen.
Amen. Shalom washindi. Katika kitabu hiki cha Yeremia mstari wa 29 wa 4, sura ya 4 mpaka ya 9, tunaona Yeremia anawaambia wana wa Israeli, anatoa unabii juu ya taifa la Israeli. So tunatakiwa kujua kitu kuhusiana na unabii. Unabii cha kwanza inamhitaji kuwepo na mtu na nabii ambaye anatamka hilo neno. Unabii unaweza kutolewa na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu ama Mungu mwenyewe anaweza akatoa unabii kupitia kinywa cha mtumishi ama akasema na wewe kwa njia yoyote ile ya maono ama ya ndoto. Yeremia anaposema na wana wa Israeli juu ya kwenda katika mji wa Babeli, anatoa unabii wake. Si kwamba ule unabii unapotolewa huwa unatimia hapo hapo, unachukua muda kidogo. Katika Biblia kuna vitabu vingi tu tutapitia na kuweza kujifunza na kuona unabii ambao umetolewa na ambao umeweza kutimia. Tukisoma kitabu pia cha Mwanzo kabisa pale Mwanzo, Mungu aliposema na Adam juu ya ule mti wa matunda. Alimwambia kwamba ukila mti huu utakufa. Kikawaida unaweza ukaona ni maneno tu ambayo yametamkwa, lakini tunaangalia neno la mwisho, ukila utakufa. Ule ndio unabii wenyewe ambao Mungu alisema na Adam. Kama kungekuwa hakuna lile neno la mwisho, kama ukila utakufa, kulikuwa hakuna maana ya neno la ule unabii. Na tunaona katika kitabu kile cha Mwanzo, walivyokula lile tunda walitoka katika bustani ya Edeni na aliweza kupoteza kabisa hata nafasi kwa Mungu. Tukiweza kuona kwa Adam, tukianzia hapo kwa Adam kwanza, kwa neno hilo la kinabii ambalo alitamkiwa na Mungu. Unaweza ukajiuliza hapo neno la kinabii liko wapi? Naomba kidogo nikusaidie. Narudia tena. Mungu alisema na Adam, ukila tunda hili hakika utakufa. Utakufa kwamba si kwamba alikufa siku ile ambapo alipokula, lakini tunaona alipotoka nje ya bustani ya Edeni kuna michakato mingi sana alipitia Adam, shida nyingi aliweza kuzipitia. Hii inatufundisha nini? Watu wengi sana tunapewa neno la kinabii, lakini kutokana na kuto kusikia kwetu na kuto kufata maelekezo, tunajikuta tunapoteza nafasi kwa Mungu, tunapoteza nafasi hata kwa watumishi wake kwa kuto kusikia yale maneno ambayo tunaambiwa. Neno hilo inakuwa neno la kinabii, lakini wengi kulingana na adui namna alivyokuwa mjanja, akisikia tu umeambiwa kitu, yeye huwa anaweza akaja toka kuongelesha vitu tu, akakupitisha pitisha tu sehemu, ukajikuta unasahau kile ambacho ulichopewa, agizo ulopewa, unabii uliopewa, neno ulilopewa. Unajikuta unaanza kutenda na kutembea nje ya mstari, nje ya kanuni ambazo umeambiwa. So tuweze tunafanyaje ili tuweze kutembea katika neno la kinabii? Ili tuweze kutembea katika neno la kinabii, kuna vitu vinatupasa kuvifanya, ni vya msingi sana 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 kama muamini. Vitu hivyo tutaviangalia pia kwa uchache tu. Viko vingi, lakini kwa uchache nitaweza kuvitaja, ambazo hatua ambazo unatakiwa uzichukue kama muamini unapotamkiwa neno la kinabii. Cha kwanza, unapotamkiwa neno la kinabii, inapaswa utenge muda wako na uweze kuombea unabii. Cha pili, toa sadaka. Vitu hivyo ni msingi sana katika unabii ambao unaopewa na mtumishi wa Mungu ama Mungu mwenyewe anaposema na wewe. Sadaka inatusaidia sana kutimiliza unabii. Inatusaidia sana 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 kutimiliza unabii, kwa sababu inafika wakati mtumishi wa Mungu anaweza akakwambia kwamba wiki hii kwako inaweza ikawa ni ya baraka. Yaani wiki hii kwako ni ya baraka sana. Ama ndani ya wiki hii utafanikiwa, utainuliwa, utapata kitu ambacho hujawahi kupata hapo kwanza. Sasa wengi tunapoweza kulipokea lile neno la kinabii, huwa tunaitikiaga amina. Ni vyema na ni vizuri sana tunavyoitikiaga amina kwamba amina na iwe. Inaweza ikatimia kweli, lakini inaweza ikatimia kwa kuchelewa, kwa uzembe wetu sisi wenyewe. Pale tunapotamkiwa neno linachelewa kwa sababu kwamba tunapolipokea lile neno huwa tunalibeba tu, tunaondoka nalo kwamba nimetamkiwa na mtumishi kwamba wiki hii kwangu itakuwa ni ya baraka, wiki hii kwangu itakuwa neema, wiki hii nitafanikiwa sana. Mtu anafika nyumbani, unaendelea na shughuli zako za kawaida za kila siku, unaacha kuliombea lile neno, unaacha kuitolea sadaka. Tukichukulia mfano wa Yesu alipoongea na wanafunzi wake juu ya zile mbegu, akasema kwamba mbegu kadhaa ziliangukia katika udongo mzuri, nyingine zilianguka katika mawe, nyingine zilianguka katika miba, nyingine zilianguka katika njiani ambazo watu waliweza kuzikanyaga. Mfano huu wengi mnaufahamu. Mfano huu naweza nikautumia hapa katika kuliombea neno la kinabii na kulitolea sadaka. Kwa nini inakuwa hivyo? Inapotokea Umetamkiwa neno la kinabii na mtumishi wa Mungu, ama Mungu mwenyewe amesema na wewe juu ya maisha yako. Kinachotakiwa uweze kulishika lile neno na kuishi nalo ili ule unabii upate kutimia ndani yako. Lazima utembee katika lile neno. Lazima utembee katika kuomba na kumkumbusha Mungu kila itapo leo. Unapoona unabii umechelewa kutimia, ni lazima uweze kumuuliza Mungu. Ni haki kumuuliza Mungu kwamba unabii huu nimetamkiwa, nimetoka leo ibadani Jumapili, nimetamkiwa na mtumishi wa Mungu kwamba wiki yangu yote itakuwa ni wiki ya baraka, lakini Mungu, kwa nini sizioni hizi baraka? Muulize Mungu. Unapokaa kimya, adui anatumia nafasi hiyo hiyo kwenda mbele za Mungu kumwambia, no, huyu mtu hastahili kupata hizi baraka, huu nabii haustahili kutimia kwa sababu haombi, na kwa sababu pia alivyotamkiwa neno hakutoa nini? Sadaka. Kwa hiyo tunajifunza hapo kwamba tunapotamkiwa neno la kinabii tutoe sadaka na tuweze kuomba. Maombi yanatusaidia sana katika neno la kinabii kumkumbusha Mungu na kumlilia Mungu. Na sadaka inatusaidia pia kutuombea mbele za Mungu, kwa sababu sadaka inaongea. Tukiwa na sadaka kwa Kornelio alipotoa sadaka mbele za Mungu, Mungu amsha malaika akamwambia, sadaka zako zimefika mbinguni. Hii story yote tunaifahamu. Kwa nini inakuwa hivyo? Inatulazimu tutoe sadaka. Wakati mwingine tunashindwa kuomba kutokana na shughuli za kidunia na muda wa kuomba tunashindwa kupangilia vizuri muda wa kuomba, tunapata muda mchache sana wa kuomba. Vijana tunakuwa na shughuli nyingi sana, wa mama wa baba. Hii inatusaidia sana waamini tunapokuwa tunatoa sadaka mara kwa mara. Lakini tusitoe sadaka kwa mazoea kwamba nimeshatoa sadaka basi acha sadaka itafanya kazi, sadaka itanena juu ya unabii ambao niliotamkiwa. La hasha, inatakiwa uweze kuomba pia. Maombi yana nguvu sana, sadaka zina nguvu sana. Tukisoma zaidi, kuna kipindi nimezungumza hapa kwamba unapotamkiwa unabii inabidi uweze kuombea na kumkumbusha Mungu. Tukisoma kitabu cha Danieli, story ya Danieli. Danieli walipokuwa kule Babeli, kwenye utabiri wa Yeremia 29:4-9, Waisraeli walipoenda kule Babeli walikaa kule kwa muda mrefu. Akainuka mtumishi wa Mungu Danieli. Danieli kwa kusoma vitabu vingi alikutana na huu nabii wa Yeremia. Muda wake ulikuwa umeshapita. Umepita kabisa, anaona miaka 70 imeshasogea. Alifanya nini? Hapa ndio pale tunarudi kwamba unapotamkiwa unabii inapaswa uombe, kwa sababu katika unapotamkiwa unabii adui anaweza kaiba lile neno ndani yako. Adui anaweza kalizimisha lile neno ndani yako. Akakwambia ushatamkiwa tu, wewe inatosha, endelea na shughuli zako. Lakini Danieli hapa tunaona, tunajifunza kwa Danieli. Danieli alipoweza kusoma vitabu akaona no, kwamba hapa sisi mbona tunacheleweshwa sana. Mbona muda umefika lakini mbona hatusogei, hatupigi hatua. Nini kifanyike? Danieli ikabidi aingie na kumlilia Mungu, kumwambia Mungu, no, sasa hapa inatosha. Inatosha. Wengi tunapo uanza mwaka tunajitamkia sana maneno ya unabii. Mwaka huu nitafanikiwa, mwaka huu nitapata kazi, mwaka huu nitajenga, mwaka huu nitaoa ama nitaolewa. Lakini ikifika tu Disemba, unaangalia notebook yako unaona mbona hamna kilichotimia. Na kurudisha hapa kwa Danieli. Danieli alipoona kwamba vitu hivi havijatimia, alimlilia Mungu. Wengi tunashindwa kumlilia Mungu mpaka tunasubiri ile siku ya mwisho kabisa, yani kwamba sasa muda mbona kama unaenda, yani unaona kabisa deadline ile ya unabii uliotabiriwa unaelekea kuisha, ndio unashtuka. Kama muamini haupaswi kuishi kwa namna hiyo. Haupaswi kabisa kuwa mtu wa hivyo. Unapotamkiwa neno la kinabii siku ile ya kwanza kabisa kwamba wewe utafanikiwa, wewe utakuwa tajiri, ama nenda kafungue duka sehemu fulani ufanye biashara, kinachokupasa uchukue hatua muda ule ule kwamba Mungu, neno lako ni kweli na amina, kwamba likatimie, likawe sawa sawa na lile neno lililotamkwa na mtumishi wako. Lakini wengi tunapuuzia sana maneno ya kinabii. Wengi tunapuuzia, na ndio maana tunajikuta tupo katika vifungo vya muda mrefu, Tunashindwa kuona kile ambacho mtumishi amekitamka, kile nabii wa Mungu amekitamka. Hata wewe mwenyewe vitu ambavyo unajitamkia binafsi ndani yako, unasema mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi ni mzima, mimi ni mzima. Okay, unaamka. Lakini ukiona kichwa kinaendelea kugonga kidogo au unatembea kwa kuchechemea kwa wasiwasi, unajikuta tu hapana, hapa haiwezekani, ngoja nikimbie kwa daktari kidogo. Tayari adui amedanganya, adui ameiba ule unabii ambao umejiwekea ndani yako. Kinachotakiwa kufanya kama muamini, kama kijana, unapotamkiwa neno la kinabii, usilichukulie poa. Acha nitumie maneno ya vijana. Usilichukulie poa, lifanyie kazi. Na kazi yenyewe ni mbili tu ambazo unaweza kuzifanya: kuomba na kutoa sadaka. Kwenye kuomba kule, mkumbushe Mungu. Yaani mlilie kabisa, mwambie hapana Mungu, mimi nimeambiwa mwezi huu nafungua duka, leo tarehe 20, sijaona dalili yoyote. Nafanyaje? Inakuwaje? Kwamba neno lako sio la kweli? Hapana. Maana hata kwa Yeremia kuna story moja alimuuliza Mungu, huu nabii niliotoa umenidanganya? Kwa nini alimuuliza? Kwa sababu aliona kwamba unabii haujatimia. Sasa kama hujatimia, kulikuwa na maana ipi ya kutamka lile neno la ule unabii aliotoa? Unabii unapotoka lazima utimie. Sasa unatimiaje? Unapokaa kimya, Mungu naye anakuangalia. Huyu mwanangu ananikumbusha. Ni sawa sawa kwa mtoto anapoenda kwa baba, anapokuuliza baba, wiki hii nahitaji kulipiwa ada. Unamwambia sawa, Ijumaa ikifika nitakulipia. Au mama, ada huku imeisha, natakiwa niende kulipia. Unamwambia sawa, subiri, wiki hii tunalipa ada. Ikifika Ijumaa, yule mtoto mwenyewe anakuja tu anakukumbusha, baba au mama, muda umefika, hiyo hela iko wapi? Huwezi tena kumzungusha. Unachofanya ni kutoa na kumpatia. Ndivyo hivyo hata Mungu anataka kwetu tufanye hicho kitu cha kuweza kumkumbusha kila saa, kila wakati, tulalapo na tuamkapo. Mungu anataka tumkumbushe kwa unabii ambao tunatamkiwa. Januari inapofika tunapandaga kule mlimani. Baba kuna vitu waga anatuambia, mwaka huu wala, mwaka huu wa kufanikiwa, mwaka huu wa ushirika wa Roho Mtakatifu. Kuangalia hapa, asilimia kubwa ni wachache ambao watakuja kushuhudia hapa kusema nimeona raha mwaka huu. Mwaka huu nimepata ushirika na Roho Mtakatifu. Mwaka huu nimeona kweli mafanikio katika maisha yangu. Jiulize wewe, kwa nini mwaka umeisha haujaja hapa kushuhudia? Kwa nini hapa hujaja kumtukuza Mungu kwa neno lake la kinabii alilotoa kwa mtumishi wake, kwamba huu ni mwaka gani kwako? Inapofika Disemba tunaona anaweza kaja hapa watu watatu, watu wanne au watano wakaja kumshukuru Mungu kwa neno la ushuhuda kwa mwaka ule, kwa neno la kinabii ambalo limetoka ile siku ya tarehe 1 ya mkesha mwaka mpya. Sasa wewe binafsi kama muamini, ulitenga muda wako na kujiuliza kwa nini haliwezi kutimia? Sababu ni hiyo kwamba hatumkumbushi Mungu. Tukishatamkiwa tu tumemaliza. Tunaona baba kashatamka na mafuta yule mzee. Mzee wetu ana mafuta bwana. Baba yetu anatupenda. Anapanda mlimani anatuombea, ili neno lazima itatimia. Mnatoka mnapiga story kabisa barabarani mnatembea. Ili neno itatimia tu. Say leo nimepokea sana. Huu mkesha leo mwaka mpya ni fire, ni moto. Lazima nitatembea katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Lazima nitafanikiwa. Unatamka pia wewe mwenyewe. Pale unapotamka pia unajitamkia unabii. Inapofika sasa mwezi wa 10, wengi mnaanza, ile neno itatimia kweli? Huu mwaka unaisha huu. Ule unabii utatimia kweli? Baba mbona kama mzee ana mafuta kweli? Mzee ana mafuta anayo. Ameshakutamkia. Kinachotakiwa wewe uweze kuchukua tu hatua ya kuanza kuomba. Pale pale baba mwaka mpya. Okay, naambia hichi kitu kama watu mnafanya itakuwa vyema sana. Baba anapotamka neno la kinabii. Hata hapa Jumatano mnaonaga Wafanyabiashara mwaka mtafanikiwa. Amina, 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 amina. Kuwa mjanja. Kwa sababu hata shetani mwenyewe ni mjanja kama nyoka. Unatikia amina amina afu anakuzuia kule, umekaa tu. Umenyuti. Yaani umenyuti, umetulia tu. Ukitamkiwa neno lolote la kinabii, chukua hatua ya kwanza. Kimbilia, toa sadaka. Mkimbilie baba. Baba ametamka pale neno. Hata kama hapo unaweza ukashindwa kufuata hata kule ofisini kwake, mlagailagai tu protocol wake. Mstaarabu sana. Mstaarabu sana, mstaarabu sana. Yaani ukimfuata bwana ina dakika 5 tunatumia kumuona baba hapo. Anasema ngoja subiri mkaa hapa, ngoja nichungulie huko wangapi. Sawa njoo. Anakuingiza hapa. Ingia chap baba, umetamka wiki hii ni wiki ya mafanikio. Babangu utakunywa soda hii hapa. Mzee, hela mafuta hii hapa. Alafu toka tu peke yako, nenda chumbani kwako, jifungie mwenyewe, jipinde, yani wewe jipinde, jikakamue. Baba, ili neno alotamka mtumishi wako ni amina na kweli. Masaa 24 yasipite. Masaa 24 yasipite. Mnakumbuka ile story ya yule mtumishi? Story ya Yesu ya yule askari mkuu. Alimwambia tu, sema neno, mtumishi wangu atapona. Yesu alitamka tu neno. Akamwambia nenda. Neno lilitumwa kule, mtumishi alipona. Akafika kule akauza, akasema alipona muda gani? Akapiga tu kakosha na kaenda akasema pale pale Yesu alipotamka mtumishi wangu alifanyaje? Alipona. Kwamba alimbana. Haina haja wewe ya kuja kwangu. Haina haja wewe yani ya kusogea mpaka sawa, mimi pia na amri hizo. Haina haja wewe ya kuja kwangu, sema tu neno. So tutumie sana fursa hii ambayo tulionayo kwa baba yetu. Baba yetu ni, acha nitumie hili neno hilo sawa, vijana. Leo ni siku ya vijana, si ndio? Baba yetu ni mshikaji sana, sana sana. Mshikaji sana. Yaani mimi nikimwangalia naweza na division kama 3 ama 4 kwake. Nikimwangalia namuona kama baba. Nikimwangalia wakati mwingine namuona kijana. Alafu wakati mwingine namwangalia namuona kama mzee. Nitakwambia ni kwa nini. Ni kwa nini namuona hivi? Namuona kama kijana kutokana tangu nimemfahamu. Mzee hajawahi kubadilika. Sijui mshawahi kunote. Kama walimu wa shule ya msingi, unamaliza shule mpaka chuo unafika unakutana na mwalimu wako yuko vile vile. Unajiuliza walimu wanakulaga nini hawa? Ndio kama baba. Baba ndio leo tupe siri kidogo. Kwa nini mpaka leo hujabadilika? Mimi tangu niko mdogo namshuhudia katika filamu na maeneo mojawapo ya filamu ambalo kuja kuigizia, walikuwa wanakuja kuigizia sana maeneo ya kwetu kule Kigogo, Kigogo Mbuyuni kule. Anafahamu mwenyewe, amekuja, nimemuona sana sana sana. Nimekuwa na tukikaa nyuma ya kamera kwetu tunaangalia jinsi wanavyoigiza. Najua hawezi kunikumbuka kwa sababu nilikuwa bado mchali sana, mdogo sana. So mpaka sasa namuona yuko vile vile. Yuko vile vile, bado ni kijana, bado young, yani bado ana nguvu, bado anaweza kutusaidia, bado ana uwezo wa kututamkia maneno ya kinabii ambayo maneno yao tukiyapokea, tukiyafanyia kazi, tukienda kujipinda, hata kama huwezi kujipinda wewe mwenyewe ndani. Unaona labda mnapokaa pale, majirani wanaweza kukuletea buguza. Kuna hema yetu hapa, nyumba yetu ya Bwana. Jisogeze hapa, umetoka zako na shughuli zako za jioni, unakumbuka baba alitamka Jumapili wiki ya baraka. Jumatatu tule jioni imeisha. Hujaona baraka zote za baraka hujaona zote zinapotokea. Sasa Mungu mwenyewe amesema magharibi itatoa, mashariki haitazuia. Mashariki itatoa, kasi haitazuia, wala kusi haitaweza kuzuia. Sasa kwa nini? Wapi kumezuiliwa? Wapi kumezuiliwa? Leo Jumatatu saa 12 inaisha. Afu cheki mpaka jioni mzee amepiga furusuti. Vijana zangu mnaelewa kupiga furusuti ni vipi? Wangapi wanaelewa kupiga furusuti? Yaani unapiga mlo mmoja tu asubuhi ule. Unapiga tu mlo mmoja wa asubuhi tu ule. Chapati 3, maharage, piga Pepsi na maliza. Nasema sasa hii ganda la ndizi. Halo vijana, nitatumia sana maneno hayo, mtanielewa tu. Leo siku ya vijana bwana. Yaani ganda la ndizi, unajua ukanyaga ganda la ndizi lazima uteleze. Na uteleza uangukie pale pale kule. Kuja kushtuka mzee jioni hii hapa. Nasema yes, ngoja niende nyumbani. Unakosea.
Kama kijana mwenzangu nakosea, ambaye kijana ambaye Jumapili umehudhuria ibada, umetamkiwa neno la kinabii, baba amenyosha mkono, mbarikiwe sana, Mungu awabariki, wiki akawajaze, wiki akawafanikishe, wiki mkaona matendo yake makuu. So alafu kijana una Jumatatu inapita uone matendo makuu, uone baraka mzee, jua kali mpaka kwenye mifuko, alafu unarudi fresh tu nyumbani, unajipinda kwenye godoro na lala. Kama kijana sasa nakusikitikia, yani kama kijana ambaye unafanya hivi nakusikitikia sana. Tunapoteza unabii wetu sisi wenyewe. Siku moja mimi nilijiuliza hivi, natokea siku tu malaika anashuka hapa, anakuja hapa kwa Elia, anaambia we Elia, hivi unajua utokea ufanikiwe tangu ukiwa na miaka 20? Alafu mzee ukicheki una miaka 30, una gari, una nyumba, una mtoto mzuri. Unabaki da, hivi malaika unachosema ni kweli? Anamwambia yeye, si hapa Zaburi nasema chuo cha yani maisha yangu yote alishaandikwa kule. Yeremia anasema katika kitabu cha Mungu, anaambia Yeremia, nilikujua kabla hujazaliwa. Dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, maisha yetu tayari alishaandikwa. Yapo. Yapo, yapo tayari. Yaani kuna muda unaweza kusema mimi naishi kwenye vifungo ama vipi? Tunaishi huko katika vifungo kwa sababu unabii mwingi tunaotamkiwa na watumishi wa Mungu huwa tunaupuuza. Hatui serious na ule unabii tunaotamkiwa. Yaani wakati mwingine achana maombi yako binafsi. Yaani kama umepanga wiki nitaombea familia, wiki nitamwombea mjomba analewa sana, wiki shangazi ule mbea, acha nitadili naye, acha nimwombee. Ni vyema na haki. Lakini kuna muda, kumbuka unaotamkiwa Jumapili kwenye ibada, Jumatano, siku ambayo unapata nafasi ya kwenda kuonana na mzee. Jipinde, mwambie mzee, hapa mimi sitoki, hebu nichungulie. Sana semaga hapa. Wote si mashahidi? Aya, halo, halo, nikuskani. Nikuskani na niruhusu. Wengine mnaogopa, mna makando kando sana. Mnaogopa mzee akichungulia ataona jana nilitoka wapi. Usiogope. Usiogope. Mungu anataka watu kama sisi. Yani hata kama watu kama sisi, mimi sijajitoa. Najijua. Jana nilikuwa wapi? Jana mimi nilikuwa hapa siku nzima. Jana nilikuwa hapa siku nzima mpaka saa 8 usiku natoka hapa. Nilikuwa hapa jana, nilikuwa hapa. Sasa sijui mwenzangu alikuwa wapi kijana. Kwa hiyo Mungu anatujua sisi tulivyo. Hatuna cha kuweza kumficha. Hatuna cha kuweza kumficha hata kidogo. Mtumishi mmoja alisema kwamba unajua mtu mwingine unaweza ukawa uko maliwatoni, salani labda. Unafanya shughuli zako tu. Unasikia ndani yako yani, oye oye, omba. Roho Mtakatifu anakuambia tu omba. Unaanza hivi nilivyo hivi naombaje? Naombaje hivi nilivyo mimi? Hapana, hapana, ngoja tu ni. Mungu anakujua kabla hata hujazaliwa. Unazaliwa na kuona. Anakujua. Hakuna cha kuweza kumficha Mungu. Unapoambiwa omba, omba, ni kuna unabii ambao unatakiwa utamke ukiwa kule kule msalani. Usiogope. Usiogope. Tuyatumie vizuri sana mafuta ya unabii ambao tunatamkiwa na watumishi wa Mungu. Nikupe hii kitu. Unajua kuna unabii mwingine unaweza ukaukataa. Mungu anaweza akaongea na wewe akamwambia, akaongea naye kitu chochote tu. Chochote tu. Unaweza ukakataa. Kinaweza ikawa ni kibaya. Mungu anaweza akaongea kitu kibaya lakini usijue kama ameongea nawe hichi kitu ni kibaya. Tukimsoma Ibrahim. Ibrahim story yake wote tunaifahamu. Aliambiwa tutoka hapo mpaka kwenye nchi ambayo nitakayokupa. Akaenda huko akafanya alivyofanya. Ikafika wakati inabidi apate mtoto. Mungu akamwambia uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Unajua ni wakati napata ile somo neno la kinabii nikapita hapo.
Sio kwa kupita kwa kusoma. Roho Mtakatifu tu kaniambia, hebu unakumbuka historia ya Ibrahim? Hivi Ibrahim hapa alishindwa kukataa? Eti waamini wenzangu, Ibrahim alishindwa kukataa? Wewe leo tu mtoto wako afinywa na jirani tu akilia tu, namkata bonge la jicho, namwambia tangu mtoto wako atapita hapa naye nitamfinya tu. Wewe Ibrahim papa angeambia, Mungu sawa, wewe ni Mungu wa miungu, baba wa baba, na neno lako ni kweli na amina. Unachokisema lazima kitimie. Lakini hiki miaka 400, unajua sio miaka 40 wala miaka 400 guys, miaka 400. Kuna unabii mwingine unaweza ukaukataa. Yaani nikasema hivi Ibrahimu alikuwaje? Yaani imekuwaje mpaka amekubali? Kwa sababu ni issue ambayo imuhusu. So unajua zile unaona kabisa mwenzao anapigwa hapa, unaweza da. Jamaa wale anauziwa ile simu wale anauziwa laki ngapi ile, laki 5. Wale ile simu bwana laki 2 tu wale. Unaona kama anapigwa yule jamaa wale. Sogea tumsaidie. Wa brother unapigwa. So kwa sababu issue haikuhusu ndo naiacha kama ilivyo. So kwa sababu issue haikuhusu ndo naiacha kama ilivyo. Ibrahimu aliona kwamba mimi hainihusu, hao ni watoto, tena ni uzao ambao yani uko. So wa kwangu. Mimi nishamaliza hapa kwa mtoto wangu yaani Ibrahimu alichokiangalia kwamba mimi nishakipata nilichokuwa nakitaka. Mtoto si alipata. Mwingine akasema shauri yao. Yaani yeye tajua wenyewe mkikata miaka 500 huko mtajua wenyewe. Nataka nikwambie kijana mwenzangu, kaka zangu, dada zangu, baba zangu, mama zangu. Nataka niwaambie kitu. Kuna unabii mwingine mnaweza mkaukataa. So unajua zile ofisini au ofisini katika shughuli zetu za kila siku watu wanatuzunguka. Anza akamwambia, wewe una sura mbaya. Unageuka tu pembeni. Baba aliniambia, chochote nitatamkiwa nikatae. Nakataa katika jina la Yesu. Sio tunafanyaga hivyo? Si ndio? Hey, sasa mimi nikaa najiuliza Ibrahim, mbona kama kazingua hapa mzee? Baba yetu wa imani huyu. Na sinamuitaga hivyo baba nini? Wa imani. Mbona kama kazingua hapa mzee? Sasa kwa nini yani kaacha hii miaka yote 400? Alikuwa na uwezo wa kwenda, Bwana Mungu, sawa, mimi mmenipa mtoto. Hawa kuwapeleka huko miaka 400 unajua sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Ndio maana tunaona kuna pandashuka nyingi sana za Wanaisraeli mpaka wanatoka Israeli mpaka wanakuja mji wa Kanaani, na bado kuliendelea na pandashuka nyingi. Yote kwa sababu gani? Ibrahim alishindwa kukataa ule unabii. Mimi naamini angekataa ule unabii. Angekataa ule unabii, kuna maisha fulani kidogo, yani kidogo tungeweza kulegezewa. Yaani kidogo tungeweza kulegezewa. Kwa sababu haiwezekani mtoto wako leo yaambiwe, wewe unaenda pale unakutana na mwalimu anaambia, huyu mtoto wako anafeli sana. Atafeli na ataendelea kufeli. Alafu unakaa kimya tu kama baba unanyamaza. Unajenga unatengeneza misingi mibaya sana. Yaani kuna muda inabidi umwambie Mungu ule unabii uliotamkwa. Leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4, si ndio? Naelekea mwishoni. Si ndio? Wangapi hapa mlitamkiwa unabii na mtumishi wetu wa Mungu hapa? Wangapi ambao ule unabii umetimia? Wangapi? 1, 2, 3, 4. Mikono niliona mingi, lakini wengine naona wananyosha hivi. Yaani hana uhakika. Jipindeni muombe kisasa. Nataka kidogo niwaoneshe kitu kwa mfano. Nafikiri kidogo kwanza tukaelewa zaidi. Kabla sijaeleza hicho kitu, nataka nimpe kitu kingine kuhusiana hapo na kukataa. Mnakumbuka Petro alipelekwa gerezani. Kanisa liliomba. Kanisa kama lisingeomba, Petro angetoka kanisani, angetoka gerezani? Asingeweza kutoka kwa sababu mwenyewe kapelekwa kwa ndani afu kakaa. Kanyamaza tu kimya. Ndivyo adui anachokifanya. Adui ndicho anachokifanya. Hata mwenyewe kutamkia unabii. Mwaka huu kabla hujaisha naingia kwenye nyumba yangu. Hata kiwanja hauna. Mwezi wa sita unafika unabaki, kiwanja sina, naingiaje kwenye nyumba? Adui hapo ashakutia loki. Ashakubananisha kwenye kona. Wewe hauna kiwanja. Unaingiaje kwenye nyumba? Nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Nyumba ipi?
Nyumba which? Hiyo nyumba wapi unaenda kuijengea wewe? Unaingia kwenye nyumba ya nani? Labda nyumba baba yako na mama yako ndio unaweza ukaingia. Na unabaki kinyonge unatembea tu. Ila kweli. Kiwanja milioni 30. Naitolea wapi? Kifikiria kiwanja milioni 40, mshahara 200,000. Unabii utatimia kweli. Unabii unatimia. Unabii unatimia. Kama kanisa liliomba na Petro alitoka na alitoka na akabisha mlango, jamani nimefika, ndio mimi nimefika. Watu wanafungua mlango ndo anaema. Sasa umetamkiwa leo maomba Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ngoja niende kidimbwi kwanza nikapumzike. Nimeomba sana nimechoka. Siku tatu, siku nne. Alafu nataka unabii uliojitamkia kwamba mwaka nataka nijenge nyumba. Utatokea kweli? Kama kanisa liliomba mpaka Petro akatoka gerezani. We nani? We nani usiombe? Kama kijana inakupasa uombe usiku na mchana. Mimi naamini adui haji kupanda tu wakati tumelala. Wangapi mnaamini hivyo? Wachache, kwa sababu wengi mnasoma Biblia alafu hamuelewi. Roho Mtakatifu awasaidie sana kusoma neno muweze kuelewa. Adui hata wakati wa mchana anapanda mbegu. Asubuhi anapanda mbegu. Mchana anapanda mbegu, jioni anapanda mbegu. Unakwenda kulala anazidi kushindilia. Kama alipiga tuta moja anapiga tuta 7. Jiulize, sawa? Biblia imeandika. Kanisa liliomba mpaka Petro kaja kugonga pale mlango, nga nga nga. Jamani nimefika, ni mimi hapa. Mtumishi wa Mungu hapa anakutamkia neno. Njoo ofisini tuombe, njoo binti yangu, njoo kijana wangu, njoo mamangu, njoo babangu tuombe. Anakuombea, anakutamkia. Baba akamaliza. Ana deni tena. Ana deni tena. Kamaliza. Deni lipo kwako. Hakikisha mpaka nyumba yako inakugongea mlango. Ya bro, sister, baba, mama, nimefika. Niko hapa. Niko hapa. Shandalize kama anza kushandalize. Robo shatareke. Omba. Jipinde. Komaa. Vijana mjini wanasema komaa mpaka itokee. Komaa mpaka upate. Sasa semaga bora punda afe mzigo ufike. Bora ufe roho yako ipone ise. Bora ufe wewe roho yako ipone. Tatoa ushuhuda wangu mwenyewe binafsi namna ambavyo nilipopata ile gari. Ile shughuli ilianzia Matupapas pale. Na nakumbuka Lona alipopataga ajali Matupapas kuja kushuhudia pale. Na nakumbuka alipataga ajali pale, baba ulimtamkia neno akamwambia nakupa upako wa kununua gari. Akageuka tu akaitikia amena, akaondoka. Mimi nikaa nyuma kule nikasema najiungamanisha. Katembea na fursa, nikatoka pale nikaenda kadumbukiza sadaka yangu. Kitu kama hiko. Nikatoka kama sadaka hiyo. Lakini Lona mwenyewe hajui. Lona ananunua Mazda afu na wewe unanunua Mazda. Mimi mjiulize. Na wapeni hiyo siri, yani siri ambayo nimekaa nayo mimi mwenyewe. Hiyo siri nimekaa nayo mimi mwenyewe. Kuna vitu vingine huwezi kumwambia kila mtu, ila fursa kama hiyo tumepata kama vijana, acha tu niwafungukie. Nilipomaliza pale, nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida. Nilikuwa na kipikipiki changu kile. Nikasema sasa hapa nataka gari huu mwaka, kwa mwaka jana. No, mwaka juzi. Nataka gari, nafanyaje? Nikasema sawa, Mungu wangu ni mweza wa yote. Babangu ana magari mengi, magari elfu na elfu na elfu. Tapata tu. Inafika mwezi wa 10 mwaka juzi nakumbuka. Nikaanza sasa kuwa na ile shauku ya ndani. Bwana, gari. Pikipiki ishaniumiza mara ya kwanza. Kifua kinaniuma. Gari nafanyaje? Nikaenda hapo kwenye kampuni moja ya uagizaji magari maarufu sana, mnajua SBT hapana. Dada yangu pale nilimuulizaga siku moja, kutana naye Sabasaba pale. Kwa sababu rafiki yako anafanya shughuli gani? Anaagiza magari na nini? Nikamwambia tu kama masiara, nipe tu basi na mimi nataka naweza tukafanya kitu. Nikachukua namba yake nikaondoka.
Lakini sikumtafuta, nikasema okay, acha. Kipata nafasi nikamtafuta, nitamtafuta. Dadangu gari nimeagiza. Si umeona? Si nilikwambia? Nakumbuka? Dadangu anakumbuka bwana. Matpapas pale pale nilimwambia, nataka niagize gari. Lakini kwa bado niko 50-50. Nikafika kwenye ile kampuni, pisha story, nikaongea na dada. Akanichagulia mpaka aina ya rangi ya gari. Hiyo hiyo ambayo niko nayo sasa hivi. Akanichagulia pale, nikamwambia sawa. Kwa hiyo utaingiza lini? Nikamwambia yeye unapokea kwa dola au kwa shilingi? Sasa sisi tunapokea kwa dola. Watu mnajua jamaa anapokea dola, anapokea shilingi. Au utopekea ndo anapokea Tanzania shillings. Nikamwambia sasa dola napataje? Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia na benki moja nafahamiana nayo, nafanya nao kazi, kwa hiyo wale watanipa tu, haina shida. Nikatoka pale nikaenda kwenye benki nikaangalia akaunti yangu mzee, inanizomea. Nikamwambia bwana wewe gari upati. Wewe gari upati. Nikasema hapana, haiwezekani. Mungu wangu hajawahi kunidanganya. Hichi kitu ninachokisikia hiki sio mimi mwenyewe. Huyu ni Mungu anasema na mimi. Kwa nini yani mimi tu ndio naweza kuwa nayo shauku? Basi ikaenda dada akawa anisumbua sana. Wewe kaka vipi na nini? Yaani nikamwambia yani huyu mtu ambaye ameniahidi mimi kesho tu aniingizia hela yangu napata. Disemba imeisha hapa tarehe 30 sijapata hata 100. Kwa nini? Sikuomba. Sikutoa sadaka. Nilipojongomesha nikaishia hapo. Mwaka uliofuatia nikasema hapana, haiwezekani. Mwezi wa 6 inafika. Nikasema wa 6 hapo unafika, nikiangalia akaunti nilikuwa na kama milioni 4 hivi. Nikasema sasa wa 6 umefika. Pikipiki nishauza, daladala, joto, banano. Nikasema sawa, haina shida. Nikasafiri, kuna kipindi kama nilipotea hapa miezi kadhaa hivi, nikasafiri nikaenda mikoani nikarudi. Nilivyorudi cha kwanza kabisa nilichokifanya, nilifunga siku 12. Kuna ushuhuda wangu hapa siku niliwaambia nilifunga siku 12. Kila siku saa 6 usiku naamka naomba. Kila siku. Siku 12. Siku ya mwisho nikamshukuru Mungu, nikachukua sadaka yangu nikaja kwa mzee baba, sadaka yangu ya hapa shukrani. Hakujua shukrani ya nini. Mzee katamka tu baraka. Ta, nenda kijana. Nikamwambia baba nashukuru, naondoka. Nimetoa nini? Sadaka. Na nimefanyaje? Nimeomba na nimefunga siku 12. Nimeona kabisa kwamba akaunti inanizomea huko. Alafu nikifanya masiara Disemba hii hapa daladala tena mwaka unaofuata. Akasema sasa safari daladala tutaelewana tu. Niliongea hapa siku ile. Baba aliposema kwamba kataa. Yaani naamka asubuhi, sema leo narudi na gari yangu. Sijalipia. Sijata kwenye kampuni yoyote ya kuagiza gari. Akaunti yangu kama inavyosoma jamani, milioni 4 ile ile. Imetulia. Kaka kajizungusha zungusha pale, nikasema kuna kitu kingine natakiwa nifanye. Nimeomba, nimetoa sadaka shukrani kabla jambo halijatokea. Sema unajua shukrani ita ongezeko. Shukrani inasababisha kusogeza vitu vingine viweze kutokea. Na veni siri. Msichoke kutoa sadaka za shukrani kila siku Ijumaa. Na sio tu Ijumaa. Hata kila siku saa 12 jioni. Ambie Mungu asante, siku imeisha. Sadaka yangu hii hapa. Nipe siku nyingine. Mungu asante, leo imeshindikana. Ile milioni 10 sijaipata. Kesho nayo nitaipata. Toa sadaka yako ya shukrani. Mtolee kila siku Mungu sadaka ya shukrani. Tunajua kanuni za baba hapa anatuambia kila siku Ijumaa, hata siku na Bwana, sadaka ya shukrani. Watu tumekalili hivyo, si ndio? Bado si tumekalili hivyo? Mnaogopa kuitikia kwa sababu ni ukweli. Wachache ambao wanatoa sadaka ya shukrani kila siku. Tutoe sadaka za kila siku za shukrani. Na tusaidia sana. Sana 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 sana. Mimi nikaendelea na mchakato wangu kila siku asubuhi naamka, narudi na gari leo. Panda kwenye daladala, daladala nitapike katika jina la Yesu. Niachie. Niache. Nikishuka nageukia. Mbona wewe mwisho leo sikupandi tena. Alafu naondoka zangu. Na nikiwa njiani nawapeni siri nyingine. Kufanikiwa bwana ni kanuni. Alafu kufanikiwa sio kitu rahisi. Naambieni ukweli vijana wenzangu.
Baba zangu bado hamjachelewa, mama zangu bado hamjachelewa. Lakini kufanikiwa sio kitu rahisi. Naambieni itawasaidia. Mwenye masikio na mwenye macho aone. Gerezani pale kutoka God Star, mimi nafanya kazi mtaa Nyamwezi. Ilikuwa nikitembea kila siku. Leo mikono yangu itakusanya, haitatapanya. Miguu yangu itaelekea katika njia yenye haki. Sitafilisika, sitapoteza, sitadhulumiwa. Kuna watu mnaweza mkaona ni wabaili, jamani, sio watu sio wabaili. Wanaume sio wabaili. Sio wabaili. Unaweza mtu kashajinenea maneno kama hayo. Pesa yake inaenda wapi? Mwambie nataka nikasuke, atakupa kweli? Na hela ndio imeingia, inatakiwa ingie huko. Ipite huko kwanza, ikifanya kazi ya Bwana alafu ndo irudi tena yani. Ifanye mambo mengine. Mwelewe kijana kama huyo. Kwa sababu ndo kashaomba, kama mimi ndio kila siku nilikuwa naomba kila siku asubuhi. Lazima niombe. Mikono yangu haitatapanya. Sasa natoa nampa msichana kazi gani? Wakati nimesema pesa yangu haitatapanya, mikono yangu haitatapanya. Maana kutapanya kwenyewe ndo huko. Hey, sasa napata shilingi 10,000. Napigia simu. Umekula? Sasa nimekula na message peke yake. Kisa nimekula na mwamala lazima usogee. Sasa vitu ujikaushe, usiulize umekula, unaacha. Kwa hiyo ikawa ndo desturi yangu, yani ikawa kila siku ndo maisha yangu hayo. Mikono yangu haitatapanya. Miguu yangu itatembea katika njia yenye haki. Sitadhulumiwa, sitapoteza, sitapata hasara. Hayo ndio alikuwa maombi yangu mimi kila siku. Roho Mtakatifu niongoze. Nijaze akili nyingi. Akili nyingi, nyingi tofauti na za jana. Hivyo Baba, tunajua ile sala ya bwana mdogo aliyeona mambo amebana sana, alipewa jina na mama yake. Akamwambia Mungu, tanua ozi na kumiliki kwangu, panulie malango. Na maombi yangu ya asubuhi kila siku. Baba, tanua, tanua, tanua mipaka. Yule ule mkusudia aniletee, alete. Naambieni hichi kitu. Hakuna hata siku moja ambayo mimi niliomba hivyo na nikakosa hela. Hata shilingi 10,000 nilikuwa na ni hela si ya kwangu, kwani nimepewa na mtu? Piga mishemeshe zangu, nimegawanya gawanya pale fungu la 10, hiyo ni haki ya Mungu, sadaka hapo 10,000 banka. Nimemaliza. Kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi. Fadhili zake ni mpya kila siku. Baraka zake ni mpya kila siku. Usitegee jana jana amekupa shilingi 10,000 akupa shilingi 10,000 tena. Kuna siku napiga mshindo mpaka mfuko wenyewe unashtuka. Nilikuwa napitaga KFC pale kila Ijumaa. Nikiwa tu niko vizuri. Ah, bwana. Sawa, nimetafuta sana. 20,000 basketball ile. Wangapi mnaijua? Ile KFC pale. Basketball ile. Bei che tu pale. Naenda pale naagiza zangu kuku na soda, nakula vizuri, nimemaliza. Najipongeza kwamba nimeomba. Nilichokiomba kimetimia. Si ndio? Lazima nijipongeze kidogo. Unabii wangu unaendelea kutimia siku hadi siku. Siku hadi siku. Nawakumbusha akaunti yangu bado na milioni 4 ile ile, mwezi wa 8 unaenda. Mwezi wa 8 unasogea, wa 9 unasogea, hapa huo. Naona kabisa miezi nilobakisha istoboi. Hapo nikawa nishapata kampuni nyingine kuagiza gari. Wakanitajia bei pale, da. Nikaichungulia, nikamwambia hii nalipa mwezi wa 12 hapo namaliza. Mwezi wa 9, mwezi wa 12 namaliza. Akaunti na milioni 4 tu. Nikatoka tena Dar es Salaam nikaenda mkoani nikarudi. Nilivyorudi sasa pale ninapokaa kuna eneo la parking. Angani Mungu alivyokuwa ajabu sasa. Na peni hichi kitu kingine, siri nyingine hii. Ile eneo la parking mimi nilikuwa usiku naamka. So usiku, mida kama saa 4 nikija saa watu wengi washalala saa 6 ile natoka enda pale kwenye parking naangalia. Nasema gari yangu itakaa hapa.
Hapa ndio nitapaka gari yangu. Naambia nchi. Siliambiwa nchi andika mtu atufanyaje? Hatafanikiwa. Na maneno tu ndo litamkwa, si ndio? Mimi nikasema tu ya ardhi, ya ardhi, hebu piga kelele nisaidie. Nisaidie kupiga kelele hapa gari ikae. Mwezi wa 12 unafika, mimi nadaiwa 100,000. Kwenye akaunti nitoa milioni 2 tu katika milioni 4. Inafika mwezi wa kwanza, shuhuda wangu mwingine ambao sikutoaga, nikanunua gari ndogo kwa ajili ya biashara. Nimempa mtu yuko pale mjini napiga kazi. Januari. Gari hii ambayo naagiza bado haijafika. Kwa hiyo mpaka na mwaka huu unaanza, mimi nikawa na gari hizo mbili. Yote inatokana na nini? Na kuomba na neno la kinabii ambalo umetamkiwa, umejitamkia we mwenyewe. Mama yako, baba yako anaweza kutamkia neno la kinabii. Baba yako atakwambia mwanangu nenda utafanikiwa. Mama yako atakwambia nenda utafanikiwa. Utafanikiwa kweli endapo ukilizingatia lile neno na ukimlilia Mungu, ambia Mungu neno hili likatimie, neno hili likawe, neno hili likasimame. Iambie hata ardhi hii. Dar es Salaam kubwa sana, hii Dar es Salaam kubwa sana. Hata hapa Sinza unaweza ukaja tu. Hii yote si ardhi tu, nakanyaga tu dunia yote hii. Kaa hapa tu, hapa mlilie Mungu. Mwambie nchi na kiwanja changu hapa Dar es Salaam kiko wapi? Na kihitaji. Nahitaji kiwanja changu. Mimi niliambia eneo ya parking, sio parking yangu, parking ya mwenye nyumba. Lakini mimi niliambia ile parking ipige kelele, yani nisaidie kuomba, inisaidie kulia. Baada ya kuona kwamba nimeshafunga siku 12 bila. Mtoto wa sana utasikia ngadu ngadu. Yaani hamna kitu kilichotokea. Basi katoa sadaka tena shukrani, na nijipinda vile vile, sijatoa kinyonge. Niwasaidie ili pia. Usifunge alafu kasema natoa sadaka shukrani 10,000. Sio shauri. Kijana, kama ipango kutoa sadaka shukrani kila siku shilingi 10,000 sikushauri. 20,000 sikushauri. 50,000 kidogo. Ni kwa mbali, yani kwa mbali naweza nikakuelewa. Bwana nimejipinda nimetoa sadaka ya shukrani shilingi 50,000 kwa ajili ya jambo langu hili hapa. Kabla hujatoa sadaka shukrani kumshukuru Mungu kwa jambo lolote ile ambalo linalotokea, lazima ujiulize, hii sadaka inaendana na uzito? Uzito, yani uzito. Unajua unaweza ukapigwa punch moja ukasema hii kweli nzito. Yaani Mungu mwenyewe anaweza akasema, huyu kijana kweli amenitolea. Wacha nifanyaje? Nimbariki. Yaani at least naweza nikakuelewa kiniambia, bwana nimeomba, nimemaliza. Naambie hela inauma, lakini mjipinde, mtoe sadaka nzito. At least yani nimeweza kukaa chini tukadiscuss tukaongea. Ukiniambia bwana mimi nimetoa sadaka ya shukrani 100,000. Kidogo nitakuelewa, tutakaa chini tutazungumza, tutapiga story, tutaongea lugha hii moja, kwa sababu najua nguvu ya sadaka. Sio tu sadaka ya shukrani, sadaka yoyote ile najua nguvu yake. Mimi nimeona matokeo. Najua sikupata fursa ya kushuhudia hapa kwa muda mrefu, lakini story ilikuwa ni hivyo. Sikuishia tu kufunga, sikuishia tu kutamka, nikaenda kuisemesha na ardhi pia. Na sikunyamaza. Kila siku nilikuwa namdai Mungu, namkumbusha Mungu. Nilikwambia, nilienda kwenye diary yangu. Naambia Mungu, kumbuka mwezi wa kwanza tule niliandika nahitaji gari mwaka huu. Nahitaji gari mwaka huu. Namshukuru Mungu, mwaka huu gari hapa imefika na ziko mbili. Moja inaniingizia 100 200, nyingine hapo inaleta ofisini. So haba. Kwa hiyo tunapotamkiwa neno la kinabii na mtumishi wa Mungu, umelala usiku Mungu anakusemesha. Ni unabii. Wengi watafsiri za ndoto si mnazijua. Wanasemaga ukiota huko chuo afu umesha darasa la 7 au la 4 ndio na mafanikio. Lakini mtoto anaamka anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Haisemeshi ile ndoto.
Ila sasa mkiota ndo mmekimbizwa. Mkiota sasa mnakimbizwa au unadumbukia kwenye shimo refu. Usingizi wenyewe unakata. Unaanza, Baba katika jina la Yesu sitadumbukia. Baba katika jina la Yesu haiwezekani ili kutokea. Mbona wakati uko chuo kule unafanya mtihani wakati umesha darasa la 4 kama mimi tu? Mbona ukuomba ikatimie kweli ufike chuo? Kama ndoto ina maana nzuri, kwa nini usiombe? Tunapuuza, tunapuuzia, tunachukulia kawaida. Hizo ndio sikia mtu anaota itakuwa tu. Mungu ashasema itatimia. Mungu akisema, jukumu lingine ni lako mwenyewe kama kijana. Jukumu lako wewe mwenyewe kama mzazi. Ibrahim angeweza kuzuia ile miaka 400 kule utumwani. Angeweza kusema bwana, haiwezekani mzee, hapa hapana. Kwa sababu Mungu anasema njoo tusemezane. Haja zenu zijulikane. Sasa unaogopa nini kumwambia? Unaogopa nini kumweleza? Mwambie baba, ili linaniwia vigumu. Paulo mwenyewe aliongea. Aliona mambo sasa shafika, shamkaba. Mungu nitolee mwiba huu. Nitolee. Naumia. Unajua barua zake nyingi kaziandika akiwa kwa gerezani. Wewe unaweza kukaa gerezani ukaanza kuandika barua kuandikia makanisa sijui vijana. Unaweza ukapata mdoto unawaza hapa mimi natokaje? Naondokaje? Natoka lini? Tangu nilivyoingia huu mwaka wa 7. Niko gerezani tu. Alafu uko busy unachapa injili tu. Unachapa tu injili tu. Sio rahisi. Sio rahisi. Unapotamkiwa neno la kinabii usiliache liende tu. Ukakutane nao labda mwezi ujao. Ukakutane nao labda mwakani. Ukakutane nao labda miaka 4 5 mbele. Wengi tunachelewesha unabii kwa ajili yetu sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe ndio tunachelewesha unabii. Sisi wenyewe tunachelewesha unabii. Mimi naamini kwa urembo wa dada hapa wote. Wote. Hawa mimi naamini wote wangekuwa washachumbiwa hapa, wengine wana watoto, wanawake na familia zao. Hey. Uongo. Yaani nyewe ni warembo. Ni warembo, warembo sana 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 sana. Lakini unabii tunachelewesha sisi wenyewe. Wenyewe tunachelewesha unabii. Wenyewe. Yaani tunaokataa kwa mikono yetu wenyewe. Utasikia hizi laana za shangazi. Hizi laana za ukoo hizi. Nyingine sio laana za ukoo. Nyingine sio laana za ukoo. Sisi wenyewe ndo tunakataa unabii ambao tunaopewa na watumishi wa Mungu. Unabii tunaopewa na Mungu mwenyewe. Tunaukataa kwa mikono yetu na tunaunawa kabisa. Tena wengine tunaupa kisogo. Mzee anakuita, anambia njoo. Nina jambo nataka nizungumze na wewe. Unaanza unaingia, baba niko Magomeni hapa kanisani, msikitini, naingia natokea Mwananyamala hapo. Sasa hivi utaniona. Siku imeisha. Sasa mzee atakaa nao unabii kwako wewe unakuhusu. Ishi na kuhusu wewe. Anakuita kwa upendo kama mtoto wake. Anakuita kwa upendo kama rafiki yake. Anakuita kwa upendo kama mzee wake. Amejaliwa sana hekima baba yetu. Na mimi namuitaga mzee. Unajua wazee wana hekima nyingi. Ndio sometimes namuona kama mzee, yani nikimwangalia nikiongea naye, naona kama anaongea na mzee kwa vitu ambavyo anavyoniambia. Ndio maana nikamwambia mwanzo babangu namuona kama baba wangu wa kiroho, namuona kama kijana, namuona kama mzee. Kwa hekima alizokuwa nazo, hana mvi tu. Na naomba mvi zisiwepo hapo. Zisitokee mvi kabisa. Zisitokee mvi kabisa. Anakuita kwa upendo. Njoo kijana wangu. Njoo. Amina. Neno la kinabii. Nimetamka unabii. Huo ni unabii, mvi zisitoke hapo. Yani zisiwepo kabisa. Baba najua na mzee anaelewa. Anachokiongea mzee anakijua. Yaani anakijua. Kimbia haraka unapotamkiwa nabii na mtumishi. Ukiwa na uwezi hapa mfuate tu ofisini pale. Baba yetu ni yani sijui ni rafiki. Ni baba. Najua ana watoto wake, ana familia yake, ana muda wake wa kuongea nao, kuzungumza nao.
Lakini kuna muda anapokuita kama mtoto wake, ameona vitu vingi. Kuna muda atakiwa na mama yetu, wanakaa wanapiga story, wanataniana, wanakumbushana ujana wao, walikuwa wanakimbizana kimbizana huku na kule. Lakini anakuita wewe mwanae, njoo tuzungumze, njoo tuongee. Kuna jambo hapa la bifu linakuja mbele yako. Yeye ameona maisha yako ya mbele, ameoneshwa, amefunuliwa. Lakini wewe kijana una misele mingi. Baba nadiliva Magomeni, ngoja nikimbize mteja kwa nataka peleke viatu, peleke asali. Nataka kukimbiza kule. Alafu nakaa siku naambia, baba, nakumbuka uliniita. Anakwambia nilikuita lakini ngoja kwanza. Kaa kule. Nini maana yake? Tumeshapoteza unabii. Tumechelewesha unabii. Ndio maana nikasema hapa hivi, unataka malaika ashuke siku moja awaambieni vijana. Wewe akwambie tu wewe kijana. Hivi unatakiwa utoboe tangu miaka 20. Wewe unatakiwa na magari tangu miaka 20. Yaani miaka 20 tu pap umeikanyaga, wewe una kila kitu. Yaani sisi miaka yetu inavyoenda kila mwaka unavyoongeza, kuna kitu ambacho tayari kishaandaliwa kwa ajili yako. Tayari kilishaandaliwa mwaka huu kutana na kitu fulani. Ndio maana nashangaa, yani mwaka huu nyumba, gari, nimeoa, nimeolewa, biashara, nimeenda China, nimeenda hivyo vyote unapewa kwa pamoja. Haikupaswa upewe hivyo. Ndio maana wengi unaweza ukapewa ukaacha imani. Pesa inakuchanganya. Ni vitu ambavyo utakiwa upewe kwa awamu na visiweze kukuchanganya. Lakini wewe ukipata tu hivyo, wanacho wokovu. Kimbia maisha ya ujana. Yaani kila siku anniversary tu. Dubai. Kila siku yenye vacation. Mnazunguka, tunazunguka, tunazunguka. Sio vibaya, tumia ni zako mpewa. Lakini yamkini sio wakati ule utakiwa uwe nazo. Yaani vitu vyotakiwa ufanye ukiwa bado kijana mdogo. Kuna raha sana na kuna amani sana ukiwa na maisha mazuri ukiwa bado kijana mdogo. Una enjoy, una fly. Lakini vijana wengi tunajizungusha tu pasipokuwa na sababu. Yote tunakataa unabii ambao tunatamkiwa. Tunaona kama muda bado. Mtumishi anakuambia wewe, hebu oa. Wana mzee, ni wewe saizi miaka 23. Nawezaje kumudu kumtunza mtoto wa watu? Kulisha matumbo mawili sio mchezo. Sio mchezo. Kumtunza mtoto wa watu sio kitu rahisi. Lakini unapopewa neno la kinabii, tayari mtumishi wa Mungu kaona kuna kitu anakuokoa nacho hapo katikati. Unapotamkiwa neno la kinabii, lifanyie kazi. Usiache neno la kinabii likaenda bure. Kumbusha Mungu. Nimeambia hapa, kanisa liliomba. Liliomba mpaka Petro akaja akagonga mlango. Jamani nimefika. Hakikisha eneo unaomba mpaka unabii unatimia. Yaani usiache mwaka huu uishe mpaka unabii utimie. Useme baba sio mwaka huu. Baba mwakani. Kuna ile nyimbo ile ya vijana ile. Tuonane mwakani. Ule sio wimbo wetu vijana. Usiimbe. Sema wewe mwenye asubuhi tu ukiamka. Ukiamka tu asubuhi, mshukuru Mungu, maliza. Sema huu ndio ule mwaka. Hakuna mwaka mwingine, ndio huu. Hakuna mwaka mwingine uliopewa. 2026 huko, 27, 28 mpaka 30 tunapewa kwa neema. Tunapewa kwa neema tu. Amka asubuhi na mapema, sema huu ndio ule mwaka. Huu ndio ule mwaka, unabii utimie. Kwanza leo nenda pitia dali zako zile za tangu huko form 2. Pitia, angalia umejitamkia maneno gani, ulitamkiwa nini, uliambiwa nini na mtumishi wa Mungu. Kuanzia hata mwezi wa kwanza hapo, wa pili, wa tatu, nenda kafunue, kaangalie, mlilie Mungu. Mwambie Mungu, no, it is my time. Huu ndio muda wangu. Hata kama muda sio. Na hapa story fupi kidogo. Yesu alifanya miujiza, muda wake ulikuwa bado wa kutenda miujiza. Hata kabla hajaenda kujaribiwa kule mlimani. Harusi ya Kana, nani ana story msimnaifahamu? Yeah, mama yake aliwaambia wale wafanyakazi, akamwambiaje? Msikilizeni huyu atachosema. Msikilizeni huyu atakachosema. Yesu akamwambia mamake, mama, muda wangu bado. Alijua anaweza kufanya chochote, lakini akasema muda wangu bado. Ule mstari mimi naupenda sana, lakini Yesu alitenda. Hata kama muda wake ulikuwa bado, Yesu alitenda muujiza. Si mnakumbuka? Lakini wengi tunaanza kusoma miujiza ile baada ya Yesu kuanza kujaribiwa. Ndio tunajua miujiza ilianza kutendeka pale. No, Yesu anaanza kutenda miujiza huku nyuma kabisa. Nini maana yake? Kwamba unaona kabisa inawezekana muda wangu mimi bado. Huo mwaka wa 2025 26 mimi siujui. Kwa mtu anaujua, kwa mtu ashafika huko? Hamna. Lakini mwambie Mungu, huu ndio ule mwaka. Huu ndio ule mwaka. Neno lako la kinabii likapate kutimia. Huu ndio ule mwaka. Zile baraka zilizoachiliwa tangu mwezi wa kwanza zikatimie, zikatokee. Huu ndio ule mwaka. Nikutanishe na ule mtu wangu, nikutanishe na mchumba wangu, nikutanishe na mke wangu, nikutanishe na mume wangu. Huu ndio ule mwaka nami niendeshe gari yangu. Huu ndio ule mwaka na mimi niingie kwenye nyumba yangu. Mwambie Mungu, huu ndio ule mwaka nianze kwenda China kuagiza mzigo, kwenda China kutembea, kwenda Dubai kutembea. Mwambie Mungu, huu ndio ule mwaka wa kufungua kampuni yangu. Mwambie Mungu, huu ndio ule mwaka. Usisubiri mpaka vitokee tu pa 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 pa. Mungu amenitendea jamani, oh, haleluya. Haleluya, Mungu amenitendea. Anakuja hapo kutoa shuhuda. Ni vyema na haki. Lakini niwaambie, wengi tunazichesha hizi shuhuda yamkini tungetakiwa tuzisikie tangu mwaka tuko kule Matipapazi kule. Yaani hilo unajua tangu ulipoanza tu kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tangu ulipompokea, kama tuko ndani yake, tumekufa, tumezikwa pamoja na yeye. Sasa Yesu anashangaa anapokuona huko nje. Huku kuna raha ndio, kuna kila kitu, lakini unapotoka nje Yesu anashangaa. Sasa huyu anatoka nje huko, anatembea huko, anafanya nini? Wakati unabii wote huko huko na vyote vilishakwisha wapi? Pale Kalvari. Mwambie Mungu kuanzia leo, anza kumwambia Mungu, huu ndio ule mwaka, sina mwaka mwingine. Yaani mwambie kabisa Mungu, usiogope. Hiyo 2026 mimi sijui. Baba, wewe mimi nakuachia wewe. Kwa sababu wengi sisi ni watoto hapa. Tunapata wazazi tunaomba kitu, tunamwachia mzee. Sisi hatutaki kushughulika naye kwamba atapataje ada, atapataje hela kununulia nguo, atapataje. Unamwachia mzee mwenyewe atashughulika. Kwa hiyo mwambie Mungu, huu ndio ule mwaka. Maneno yote ya unabii niliyotamkiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti yakapate kutimia. Neno lako ni amina na kweli likasimame, ikawe kweli katika kila unabii niliotamkiwa, ikawe kweli katika kila neno lilotoka kwa mtumishi wako likatimie. Da. Vijana nimewaelewa. Nimewaelewa. Mimi ngoja niwaambie kitu. Mimi kabla nilipoona tu jina langu limetoka kwamba nitapanda hapa, nilifuata mzee Jumatano. Nikamwambia mzee, mimi sina cha kuandika. Na hapa nilosema atakuwa hata kimoja nilichokiandika. Hii gesha tu hii. Inaonekana mimi nafunua funua. Lakini hamna nilichokiandika. Nilichoandika hapa tu ni neno la kinabii tu. Basi. Naambia mzee, naomba nitembee kwenye mafuta yako. Nikamwambia mzee, mimi sina ninachokijua. Naomba nitembee kwenye mafuta yako tu. Yaani mafuta yako ndio yafanye kazi hapa madhabahuni. Na namshukuru Mungu. Vijana wananiambia nawatupa mkono hapa tuongee kesho. Naambia ukweli. Tuongee kesho. Mnisamee vijana wenzangu, mnisamee. Mnisamee sana. Mnisamee kwa sababu nilitaka tu kuambia vijana wengi najua mmeitwa sana na baba. Mmeitwa sana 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 na mzee. Inawezekana mwanze kurudi kwa toba. Tuanze kurudi kwa toba, kumwomba mzee, naomba Bwana utusamee. Ule unabii kwamba mwaka huu nitafungua duka la biashara, tuanze upya.
Mwaka huu ilitakiwa niwe na kiwanja, mzee nisamee, tuanze upya. Yale mafuta yaanze tena upya. Jamani, tusidharau unabii. Tukisoma kwenye Biblia huku tunaona yule nabii aliambia tabiri juu ya mifupa hii mikavu. Na Mungu alimwacha. Mungu akusema. Alimwacha, alimwona atasema nini? Na akasema tu, enyi mifupa kuweni hai. Mifupa ikawa hai. Kuanzia leo kaseme na wewe. Hii Biblia sio tu maneno ambayo yameandikwa tusome like story, tujifurahishe. Tusome ili tupate prayer point. Tusome ili tuweze yani tujue tumesoma neno kwamba siku ijaisha, kwa sababu anasemaga siku zishe hujasoma neno. So tusisome kwa sababu tu tunataka tu tusome neno. Kuna maneno mengi sana humu ndani ya kinabii ambayo unaweza ukayatumia kwenye maombi yako. Kuna maneno mengi sana, mengi mengi sana ningesema tuanze kujadili hapa, ndio maana nikasema tungekesha, tusingemaliza saa hizi. Mengi sana. Mengi mengi sana. Unabii mwingine, kitabu cha Ufunuo kidogo tu jamani, kidogo. Kwa kitabu cha Ufunuo kule tukisoma, unabii mwingi sana umetamkwa kule. Mwingi sana ukisoma, kikaa vizuri kitulia. Mingine inatokea. Hizi vita tunazoona kila siku zinatokea kwenye dunia yetu, vita za kila leo, mataifa kwa mataifa kupigana na nini. Sio vitu ambavyo vilitokea tu from nowhere. Tayari vilishasemwa. Tayari vilishazungumzwa, watu walishaongea, manabii walishaongea. Tunaona manabii wale wa nyuma kwenye kitabu cha kale walivyosema, ni wakati gani utatokea unabii huu? Mungu aliwaambia sio wakati wenu. Si wakati wenu. Lakini ulikuja kutokea, Yesu akazaliwa, tukapata ukombozi. Tunafurahia, tunashangilia. Ule ukombozi ni unabii. Yesu aliposema kwamba imekwisha yote pale msalabani. Yamekwisha mafua, yamekwisha HIV, yamekwisha malaria, imekwisha kansa, imekwisha kila takataka yoyote ugonjwa. Ni neno la kinabii lile. Ni neno la kinabii. Roho Mtakatifu atusaidie sana vijana tunaposoma neno tuweze kuelewa. Mule kuna unabii, kuna hekima, kuna maarifa, kuna kuwa na akili nyingi za kupita akili zote za duniani hapa. Tukisoma vizuri, tukielewa mule, tukielewa lile neno, tusisome tu kwa sababu tumetulazimu tusome usiku, tusome asubuhi, tusome mchana, tusome jioni, lakini tunaposoma tafuta neno lako. Tafuta unabii wako. Mtafute mtu wako mule ambaye atakuwa role model wako. Unajua wengine wanasemaga mimi role model wangu Joketi. Lakini unajua kabisa huwezi kuwa kama Joketi, lakini unatamani kuwa kama yeye. Si ndio? Tafuta naye mtu wako kwenye Biblia mule. Dada zangu, kuna Sara mule mnaona mke wa Ibrahimu alitabiriwa akacheka. Lakini muda alipofika mwenyewe alisema watafurahi pamoja nami, watacheka pamoja nami. Na kweli muda ulifika, watu walicheka na yeye, watu walifurahi na yeye. Unabii ulitimia. Unabii ulitimia kwa wakati wake. Lakini na wenyewe na wasiwasi wale walichelewesha unabii wao. Wewe na wasiwasi nao. Wachesha kwa sababu Sara aliona, bwana kama mimi kikongwe sana, hii kitu haiwezekani. Mzee, pita mlango wa nyuma. Mzee kweli kwa kumsikiza mke wake akapita mlango wa nyuma. Mungu akakasirika. Akasema sasa unabii wangu wewe ngoja kwanza. Ngoja niwache hapa kwanza, ngoja upoe, utulie kwanza. Nitakupa kwa wakati. Na kweli wakati ulipofika unabii ukatimia. So tujifunze tunaposoma neno la Mungu, tuangalie maisha yetu yanafanana na neno. Tusimsome Elia tu tukasema Elia tu huyu. Elia aliua manabii Baali 12. Hata unaweza kuwa mapepo hata 200. Sema Elia alishusha moto. Hata unaweza kushusha moto. Katika unabii wako unaweza kushusha moto mpaka unabii ukatokea. Usijichukulie, yani usijichukulie poa. Usijichukulie kawaida. Useme hili andikwa tu kwa Elia. Useme tu andikwa kwa sababu tusome tu, tumsome Sara. Tufurahi kwamba alipata mtoto akiwa kikongwe.
Sasa naye subiri uwe kikongwe afu uone kama utapata mtoto. Usiombee unabii wako, usubirie uwe kikongwe ndio utokee. Uone kama utafurahia, utakufa tu na sukari. Huko mzee wa miaka 80 huko 70. Puh. Bilioni 1 hii hapa. Wewe utakufa. Kwanza utachanganyikiwa. Unaitumiaje tumiaje? So vijana wenzangu, tujitahidi sana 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 kuharakisha unabii kwa maombi na sadaka, kama utangulizi ambavyo nilivyosema. Tutangulize unabii, tuharakishe. Tuharakishe. Tusisubiri 2026. 2025 hii unaweza kuwa na gari, unaweza kuwa na nyumba, unaweza kuwa na biashara yako tu kubwa. Unaweza kuwa ni mtu wa tofauti sana sana sana. Mwaka huu unaweza ukamzalia Bwana matunda. Mwaka huu mwaka 2025. Ukiwa serious, ukiamua kujipinda tu mwenyewe, unaweza ukabadilisha maisha yako. Mwaka huu 2025 bado mapema sana, ndo kwanza mwezi wa 4 huu. Sawa, bado haijaisha. Japo zimebakia siku chache. Lakini Mungu hachelewi. Mungu hachelewi. Unaweza tukaharakisha. Ukasema Yesu, kama uliweza kutenda muujiza kwenye harusi ya Kana, muda wako ulikuwa hujabatizwa bado, lakini ulitenda muujiza. Hebu nitendee unabii huu. Mimi sijui ulitamkia unabii gani. Ulitamkia unabii gani? Ulijinenea nini juu ya maisha yako? Nenda mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nitendee. Huu unabii utimie. Huu unabii utimie. Usiache mwaka huu upite. Si mnaimbaga ule wimbo? Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza. Tenda muujiza. Sasa pale badilisha. Tenda tu unabii wako Bwana. Tenda unabii. Mwaka huu usiache upite. Nitendee unabii wako Bwana. Mlilie, mwambie Yesu ulitenda muujiza pale kwenye harusi ya Kana. Muda wako ulikuwa bado. Yamkini sawa na miaka 20 na miaka 25, 30. Labda itakiwa niwe na hivi vitu nikiwa na miaka labda 40. Mwambie tu Bwana Yesu, kuna raha Bwana kutumia hela zangu nikiwa kijana. Tusiogope. Wengi unajua tunaogopa kuomba. Naweza kusema, mimi nimuombe Mungu, naomba hela. Mimi naombaga jamani. Niwaambie ni ukweli. Yaani siku vikinikaba naomba. Naomba. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na hiki ambacho tunakisikia hapa ni kizuri zaidi ya hiko ambacho nataka kuja kufanya huko mbele. Ni kizuri sana. Ni kizuri sana. Sana sana sana. Kitatusaidia kwenye maisha yetu. Panapo unapoona mwezi unaisha, hujaona kitu ambacho mtumishi wa Mungu amesema nawe kwa mwezi ule tangu tarehe 1 amesema na wewe akijatimia, unaweza kumkumbusha Mungu. Mwambie Mungu, naomba kitimie. Unabii wako utimie sawa sawa na neno lako. Niwasaidie ili kitu kingine. Sala hii hapa itawasaidia pia wengi. Mimi naipendaga sana pia. Nikiamka asubuhi naambia Mungu, la saa 1 litokee saa 1. La saa 2 litokee saa 2. Na la saa 3 likatokee saa 3. La saa 4 likatokee saa 4. Hata la saa 6 likatokee saa 6. Ni unabii. La saa 10 likatokea saa 10. Mimi nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Mimi nitakuwa yule ambaye Mungu amenikusudia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Kitu nikataka yani nimeshusha mic hapo ndo nimekumbuka. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa baba, si ndio? Vijana, unajua leo siku ya kuzaliwa kwa baba. Sasa baba Mr. and Mrs. Myamba, naombeni mbele kidogo. Samahani, wazazi wangu nawainua. Naombeni kidogo, samahani. Samahani sana. Naombeni mbele hapo. Vijana ambao wanajua kuomba naomba. Vijana wanajua kuomba. Vijana wote hamjui kuomba. Eh? Elia hapo ameshatokea. Doli njoo, Lecho njoo. Sami. Mzee wa kanisa? Naomba ndio meza nataka niwaheshimishe kidogo. Felix hapa na mama yetu hapa kanisa. Dada yetu nakuomba kidogo. Kwa atakuwa vyema kija na Mr. wako. Mzee wa kanisa nakuomba. Kwa heshima nakuomba mzee. Kimwe tunalingana. Kitu ambacho nataka tukakifanye, kitu kidogo sana. Leo tunajua ni siku ya kuzaliwa kwa baba yetu, ameongeza miaka. Ameongeza miaka. Kwa hiyo mkutano sherehe ya vijana. Kwa kama vijana uko popote ulipo, nyosha mkono wako. Tumuombee huyu mzee wetu. Tumuombee mzee wetu. Unajua huyu naye ni binadamu kama binadamu wengine. Kuna muda anakosea, kuna muda anajisahau. Naye ni binadamu, tusichukulie ni malaika. Tumuombee kama vijana. Sijawahi kusikia hata siku moja tunaiombea hii familia. Tangu nilipo kanisani baba. Kishafanyika hicho kitu? Hapana, hakija kufanyika. Lakini namshukuru Mtakatifu leo. Na mimi alikuwa na kusudi. Namshukuru sana Mungu. Tuchukue dakika chache tuweze kuiombea hii familia. Tuiombee hii familia jamani. Wameongeza miaka, miaka iendelee kuwa mingi zaidi. Na baba yetu aendelee kutuhudumia na mama yetu pia aendelee kutuhudumia. Okay, sisi tulikuwa hapa, sisi tuwazunguke, itakuwa vizuri zaidi. Yeah, tuonyeshe mikono. Tuombe. Tunaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Sawa, tunaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Asante Mungu, tunakushukuru kwa wakati mwingine tena, mfalme wa amani.
Baba, tunakuja mbele zako, tunaikabidhi familia hii mikononi pako.
Tunamleta baba yetu wa kiroho Mungu, tunamuinua kwako mbele zako mfalme wa amani.
Baba, tunaomba uweze kumtumia mtumishi wako.
Yesu.
Mungu, tunaomba ukambariki mfalme wa amani.
Mafuta haya uliweka kwake
Asante mfalme amani, Mungu mwenye nguvu, tunakuja mbele zako e Bwana, kumleta mtumishi wako
Tunaomba ukamuinue yeye pamoja na familia yake Jehova.
hadi
Tazama anavyotulinda,
Bwana wako. Familia hii Bwana
akawe ni chombo chako.
tazama anavyotuombea mfalme wa amani.
umeichagua, e Bwana,
Jina la Yesu
Baba, usinyamaze mfalme wa
kibali ambacho umetoka mfalme
Kuna muda
amani.
umechagua e
anakosea kama
Tunaomba
Bwana.
binadamu
Tunakuja
baraka kwenye familia
wengine.
mbele zako e Bwana kwa
yake, tunaomba
Baba,
rehema zako
baraka kwa watoto wake, tunaomba
jina la Yesu Kristo,
ya leo tukichukua nafasi
baraka kwa
tunaomba rehema
hii e Bwana kwa kibali chako katika jina la Yesu Kristo, tukiisogeza familia mbele zako Bwana, mafuta ambayo tayari anakufanyia e Bwana, mtumishi wako Pastor Emmanuel Myamba kama kichwa cha familia na kwa mama
kizazi chake mfalme wa amani. Kikawe kizazi cha mafanikio, kizawe kizazi cha kukutukuza wewe, kikawe kizazi cha kutumikia wewe mfalme wa amani. Mungu, tunamuinua Pastor Myamba, injili yake
Bali
Priscilla Myamba e Bwana kama ubavu wake, lakini pia kama msaidizi wake.
isiishie tu Tanzania, injili yake isiishie tu East Africa, injili yake
vijana kumwombea
Tunatamka e Bwana rehema zako nyingi juu yake, mahali ambapo e Bwana yeye hali ya binadamu ilikuwa ikiamka ndani yake yao e Bwana, rehema zako Bwana tunazitanguliza juu yake,
ikatawanyike, mataifa wakamjue yeye kupitia wewe, mataifa wakamjue, wakakujue wewe Mungu kupitia yeye.
zao
Mungu, tunaomba ukamuinue, ukainue na huduma ya HVC.
rehema zako Bwana zionekane, mafuta yako Bwana yawe wazi e Bwana.
Mfalme wa amani, tunahitaji ukainue,
Umesema mlango wa rehema huu wazi e Bwana,
Leo kwetu ni
muinue Mungu
nao tunawatamkia
sherehe, leo
katika malango yake,
mema e Bwana,
kwetu ni
muinue hata kwenye ule mlima wa Getsemani.
lakini pia Bwana baraka zako tunakuja kuomba,
Mfalme wa amani,
lakini leo hii pia vijana
na kama ambavyo umechagua kuwa kuhani e Bwana madhabahu hii, lakini pia kichwa cha familia, tunaomba baraka zako zidi kuwa nyingi, mzidishie e Bwana, mzidishie mfalme amani.
tunahitaji watu wengi wakaweze kufika pale ili waweze kuhudumiwa kiroho, ili waweze kukujua wewe mfalme wa amani, ili nira ambazo wamefungwa nazo zikafunguliwe
tukiamini katika
Tunatamka baraka nyingi e
mfalme wa amani.
jina la
Bwana, mashariki,
Mungu.
Yesu Kristo wa Nazareti, na wote tuseme amen.
kaskazini, magharibi, kusini e Bwana, onekana kwao katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yangu, mimi sina zawadi kubwa ya birthday yako, nitakuwa na topsi. Mama pia nitawaona. Na wanatunzia sana baba yetu. Hongera sana mama, Mungu azidi kukubariki, Mungu akuzidishe. Hapa kidogo, unajua mimi mamangu nilipokuwa nikimwangalia nilikuwa namuogopa. Yaani namuogopa. Mpaka leo namuogopa. Namuogopa sana. So mama mpaka baba mwenyewe. Mimi naogopa wazazi wangu hao. Sijui watu wengine wanawachukulia, lakini mimi naogopa sana. Siogopi kwa namna ya kibinadamu, lakini naogopa kwa namna ambavyo Mungu anazidi kuwatumia. Mungu awabariki sana. Sitaki kuwazoea. Unajua kuna watu mimi nawaangaliaga, unajua kumzoea mtumishi wa Mungu kuna vitu utakosa. Kuna vitu utakosa. Niambie vijana wenzangu, unajua baba yetu ni kama nilivyowaambia, ni baba, kijana, mzee, mshikaji.
Kwa hiyo ni tusimzoelee kwamba Myamba akimpigia tu simu moja anapokea yule, mimi naongea naye tu. Mama, ni siwezi yule, hamna. Simu moja tu nampigia, nini naongea naye, napiga naye story. Jaribu kutafuta muda wako, tenga. Mtafute kwa mambo ya kimungu. Mtashukuru baadaye. Niwaambieni. Mzee, unakumbuka nilikuja kule mlimani? Uliongea nikakwambia nitarudi na shuhuda nyingi sana. Shuhuda zinaanza kuja. Nilikuja na gari, nitakuja shuhuda nyingine nyingi tu sana. Niwaambie hivyo kwa sababu najua vijana wengi mnapenda kuonana na mzee ofisini hapo, si ndio? Mimi naamini ofisini hakuna muda mzuri wa kuongea na mzee. Hamna muda mzuri wa kuongea na mzee. Huwezi kupata muda wa kutosha kuongea na mama ukiwa ofisini. Bwana baba ukiwa ofisini. Naomba hii wasaidie vijana wenzangu. Nimepata nafasi hii inabidi kidogo nitoe na ushauri. Hii itatusaidia vijana wote. Una jambo lako, una kitu chako cha kuongea naye. Please, naombeni. Pandeni kule mlimani. Baba kule mlimani ana muda mwingi sana. Watu ambao wameenda kule kwa na mzee mlimani nafikiri watakuwa na neno ninachokiongea. Mimi mzee kule nilikaa naye kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12. Bado kidogo nikose gari. Niliongea naye vitu vingi sana, akanishauri vitu vingi sana. Na nilimuelewa. Baba na kweli nitakuja tena. Nitakuomba tena kutana kule. Mama pia. Tupate muda mwingi wa kuonana naye kule mlimani. Ofisini muda hautoshi. Nashukuru wazazi wangu, mbele mkakae. Vijana zangu, okay. Mimi hapa nimemaliza, lakini wewe kijana bado hujamaliza. Bado hujamaliza. Basi naomba nikaribishe baba na mama waweze kutufungia ibada yetu ya leo ya vijana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Unaweza kuketi kwa dakika moja. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii ya vijana mpaka hapa. Imekuwa njema sana. Na wale walioleta memo wametukosea sana. Na wale waliokuwa wakimkonyeza mhubiri nao wametukosea sana. Kwa sababu leo ni siku ya Bwana na hatuna haraka. Hata sherehe ya vijana ingeisha saa 5 usiku, hamna, tuko kwetu, hatupo kwenye ukumbi. Kwa hiyo wale waliomkonyeza waombe toba. Kama uliwe na ulikuwa miongoni mwao ulikuwa unamfanyia hivi, omba toba. Ulikuwa unatukosea sana. Kwa sababu ni kama mtu kwenye tonge alafu namzuia, unaambia kunguta mkono. Hallelujah. Nimefurahi sana kusikia leo kutoka kwa Shadrack, mtumishi wa Mungu. Ana kitu kikubwa sana. Huu ujumbe ulioachiwa leo ni package kubwa sana. Sana. Package kubwa mno, ambayo wakati anahubiri najiuliza hivi wanaweza wakabeba wakaenda nayo japo hata waitumie kwanza hata kwa wiki moja au mwezi mmoja waone matokeo. Nyie huwa mnaendaga mahospitalini. Hospitali wanasema ngozi yangu si imekunjamana imefanya nini? Huwa wanakupa dawa kidogo alafu wakwambia nenda kaangalie kwanza matokeo. Package ya leo ilibidi uondoke nayo kwanza alafu kaangalie nini? Matokeo. Ni ujumbe mkubwa sana umeachiliwa mahali hapa. Wakati anaanza nikawa namwangalia nauliza ataweza kufika? Lakini ndani ya dakika 5 nikawa nimeshajiridhisha kwamba anakoelekea ndiko ambako tunakotakiwa kusikia. Nimefurahi sana. Na kati ya credit ambazo naweza nikazitoa kwenye sherehe ya vijana hii basi ni preaching ya leo. This preaching was wonderful.
Package imesimama nzuri kweli kweli. Kwa sababu wanaosema amina ni wengi, lakini hamna wanaochukua hatua kuja kutoa sadaka na kuombea walichokisemea amina. Wengi wanadhani wakishasema amina ndio imetosha. Kuna hatua nyingine ya kwenda kutoa sadaka na kusimamia kile kitu ulichosema amina. Ukiangalia amina ni 100, lakini anayekuja kujiambatanisha na amina ni mmoja au wawili. Lakini baraka ambazo huwa zinaachiliwa hapa zinakuaga ni nyingi kweli, lakini idadi ya baraka ambazo watu wanatoka nazo ni chache sana kwa kutokujua kanuni. Leo amefundisha kanuni. Hii ni kanuni. Ni kanuni, ni spiritual law, ni sheria katika ulimwengu wa roho, ambapo kila atakayechukua na kuondoka naye lazima akafanikiwe. Mimi sidhani kama vijana mtabaki kama mlivyo. Labda kama mmemleta kijana atuhubirie sisi, labda. Lakini kama mlimleta kijana awahubirie ninyi pamoja na sisi, basi mimi naamini vijana wa mwaka huu Sinza hamtakuwa wa kawaida. Na ndani yangu nikawa na wivu kusema natamani vijana wote wa HVC wangekuwepo hapa, hata wale wa Mbutu wangekuwepo hapa wasikie hii package. Maana yake tunapokuwa na sherehe kama hizi huwa tuna kichwani, mimi huwa najua waliobaki kule ni wale ambao hawajiwezi, hawana uwezo wa kutembea, hawana uwezo wa kusafiri, wakisafiri wanatapika njiani, ndio wabaki kule. Lakini nilichokuwa nafikiria wote leo HVC wangekuwepo hapa. Naomba HQ mlishughulikie hilo. Isionekane kwamba hizi sherehe mtu akula anabaki kule kule, wa huko anabaki huku huku. No. Sherehe za hapa wote tunaenda kule, sherehe za huku wote tunakuja hapa. Kwa hiyo nilitamani sana kama huu ujumbe ungewafikia wengi zaidi, wajue hii sheria. Na ndio maana ukuta madhabahu hamna mtu anayekuja kujiambatanisha, lakini baraka ni nyingi zinazotolewa. Hamna mtu anayekuja kujiambatanisha. Unaambiwa katika neno, mhubiri anafundisha hapo katikati, unakuta imeongelewa ajenda yako na bado umesema tu amina na umekaa. Chukua sadaka ndio jiambatanishe. Alafu uone kama utabaki kuwa maskini, uone kama utabaki kuwa na changamoto uliyokuwa nayo. Vitu vingi sana vimehubiriwa hapa, yaani siwezi kuvicredit kimoja baada ya kingine. Hamna adabu nyinyi, msije mkaniletea memo na mimi. Lakini sikuhukumu uliyeleta memo, najua ilitoka nyuma, ilitoka nyuma, ilitoka nje. Haleluya, wewe ulileta tu. Haleluya. Sio kasikia vibaya jamani, niliyeleta wewe ni protocol tu. Kuna mahali imetokea, tutaki kuijua ilikotokea. Haleluya. Lakini tumefurahi sana, mimi nimefurahi. Haleluya. Nilikuwa namkonyeza na mwenzangu pale namzai sasa vipi? Akasema hii package. Nikamwambia kumbe naona macho ya kuona, una masikio ya kusikia kwamba hii ni package. Ana kitu. Na kati ya kitu alichonifurahisha, unajua hamna uzoefu wa kuhubiri kama ukatoa story afu karudi kwenye mstari. Haleluya. Yeye alikuwa anatusimulia anatufurahisha, alafu anarudi kwenye nini? Kwenye mstari. Mwingine akisimulia akishaondoka ametoka nje, tunamkuta yuko nyumbani, katuachia mic. Haleluya. Lakini yeye alikuwa anatusimulia, tunafurahi, halafu tunarudishwa tena kwenye mstari, hasa hawa walipoishia. Huu unaitwa ni intelligentsia ya mahubiri. Haleluya. So the guy is very intelligent. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na ametumia lugha za kwenu. Msipozielewa na lugha zenu na nyinyi vijana, itakuwa umegoma kuelewa. Umegoma kuelewa. Na akasema hapa mafanikio lazima na nyumba nzuri, gari zuri, hapa akaishia kuwa na mtoto mzuri pia. Au hamkusikia ile? Alafu Malaki hakuja kujiambatanisha. Ndio hapo shida ina matatizo ndio yanapoanziaga hapo. Haleluya. Kwa haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya package ambazo Mungu anatupa. Haleluya. Siwezi kumwacha hivi hivi. Naomba ni muanoint awe shemasi. Tuanzie hapo. Kwa Sababu anacho kitu cha ufalme. Ana kitu kwa ajili ya ufalme na Mungu atakiachilia hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Roho Mtakatifu, asante wewe uliyesema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Umesema tumuombe ama tukuombe wewe Bwana wa mavuno ulete watendakazi katika shamba lako e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu, mtumishi wako Shadrack unayemjua kabla misingi ya dunia kwako, kwa ile mbegu uliyoiweka ndani yako, ninamwanoint na mpaka mafuta leo kwa shemasi wa mahali hapa, kile kitu ambacho Mungu umekiweka ndani yake kikawe kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hifadhi hiyo ndio mtanishushia hiyo. Hiyo mliopiga ndio mtanishushia. Hallelujah. Amen. Lakini nataka tu niseme kitu kimoja. Ni rahisi sana kuhubiri kitu unachokiishi kuliko kuhubiri kitu ulichokisoma kwenye Biblia. Mimi ni mchungaji, ninaelewa vile inavyonivia ngumu ama mtu yote inavyomwia kuwa mgumu ahubiri utakatifu wakati yeye sio mtakatifu. Hii ni ngumu sana. Kwanza unakuwa unapishana, unachokihubiri kinakuhukumu mwenyewe, kwa sababu neno la Kristo ni upanga unaokata kuwili. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna neno limetoka linakuchoma wewe mpaka unashindwa kuliachilia kwa wengine. Lakini ukihubiri unachokiishi ni rahisi sana. Shadrack yeye ni mtoaji. Kwa hata alipokuwa anaongea haya yote aliyokuwa anaongea haya ni maisha yake. Ninamjua, ni mtoto wangu wa kiroho zamani sana, namuelewa. Juzi hapa tulikuwa wiki iliyopita tumechukua mchango kwa ajili ya speaker. Ile natoka tu pale amekuja moja kwa moja kuleta speaker. Ni mtoaji. Lakini kuna mwingine ameahidi speaker anayo, lakini atasubiria mpaka tarehe ya mwisho. Ujue kuna thawabu unaipoteza. Kuna thawabu unaipoteza. Hata kuahisha mchakato. Yaani kwamba sisi sasa hivi tumeshakusanya hela za speaker, tunamsubiria mmoja ambaye ndio wewe, na wewe hujaleta bado. Kwa wewe unakuwa ni mcheleweshaji wa ile kazi ya Mungu. Kwa hata ukileta, mbingu hazina furaha na wewe kama ukiwaisha. Umeijua hii siri, fanya haraka waisha. Haleluya. Lakini nilikuwa nataka niseme ya kwamba Shadrack ni mtoaji, anachokihubiri anakitoa kilicho kwenye maisha yake. Na ninatarajia sana kuanzia leo tuone matokeo. Tuone nikisimama hapa ama akisimama mtu yote kuhubiri, jambo la kwako litolee sadaka. Sawa sawa. Hakikisha unakuja toa sadaka. Kama kuna chombo hapa ama kutakuwa kuna chombo kingine sehemu, hakikisha unakuja unaweka, unatoa sadaka kujiungamanisha, ili tuweze kuwa na watu wenye matokeo. Sasa tunapokea lakini hatuishi. Unatamani vitu vikubwa, uwekezaji mdogo. Unataka kuolewa mwaka huu usipite, lazima niolewe mwaka huu usipite, nioe mwaka huu, niwe sijui na hiki, niwe na nyumba. Uwekezaji wake ukoje? Nataka tu niseme alichosema hapa mtumishi wa Mungu kwamba hakuna kitu kinachopatikana kirahisi, lazima kuwe kuna uwekezaji. Yaani inawezekana ukawa unatamani vitu lakini hamna nguvu unayowekeza. Mwambie jirani yako lazima uwe mwekezaji kuanzia leo. Mgeukie na jirani yako mwingine, mwambie hivi, kutamani vitu vikubwa bila kuwekeza, jina lako sio mwekezaji. Jina lako ni mtu mwenye tamaa. Tema tamaa mbaya. Umeelewa maana yake? Kutamani na kuwekeza unaitwa nani? Asante. Kutamani na kuwekeza unaitwa nani? Kutamani na kutokuwekeza unaitwaje? Mtu wa tamaa mbaya. Watu wengi wapo makanisani wana tamaa.
Mbaya. Wanatamani vitu vikubwa, uwekezaji mdogo. Leo tumefundishwa hapa uwekezaji. Vijana tuwaone mnawekeza, sio mmekaa tu mnamsubiria Roho wa Bwana. Uwekezaji lazima tuuone ili tuone matokeo. Leo hii na wabembeleza vijana kwenda kwenye semina, utadhani mimi ndio naenda kuoa. Wewe mtu unajua kabisa kila mahusiano unaangukia kichwa. Unaitwa kwenye semina uji, unaachwa kila siku. Mahusiano sasa mimi nashangaa tu, yani kila wanaonitaka mimi Waislamu, utaolewa na mashehe kwa sababu ya ujinga wako kutokuwekeza. Kama hutaki kuwekeza utakujwa, lazima utakuwa wanakufuata ni Waislamu tu, watakufuata tu. Na kufuata alhamdulillah, yaani wanakuangalia unajiona kama ndoa, mwenzako anakuwa na mke wa sita wewe. Lazima ujifunze kuwekeza. Nimesemaje? Lazima ujifunze kufanya nini? Uwekezaji. Kutamani na kuwekeza ninaitwa mwekezaji. Kutamani na kutokuwekeza naitwa mtu mwenye tamaa mbaya. Mwambie jirani yako acha tamaa mbaya. Mgeukie mwambieje? Unatamani kuwa tajiri, huna Biblia, hauombi, seli hauendi, ibada hauji, unakaa tu lakini unasema one day baba, baba, siku, siku. Huyo ni yule aliyekuzaa, sio baba wa mbinguni. Lazima kuwe na uwekezaji. Mwambie jirani yako. Kutamani pasipo kuwekeza kunaitwaje? Ambao utakufa vibaya. Kila mwenye tamaa mbaya anakufa, na ndio maana wezi wanakufa. Wanatamani ila hawataki kuwekeza, hataki kufanya kazi ila anataka hela. Mwisho anaishia kufanya nini? Kuiba. Akiiba akikamatwa anafanya nini? Tamaa mbaya bila ni kutamani bila kufanya nini? Inaitwa nani? Mtu wa tamaa mbaya. Mwambie jirani yako acha tamaa mbaya. Geuka tena mwambie acha tamaa mbaya. Unatamani uwe na ndoa, lazima ufanye nini? Kama unatamani uwe tajiri, lazima ufanye nini? Kama unatamani kuja kuwa mkuu, lazima ufanye nini? Lazima uwekeze. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. God bless you. Hallelujah. Amen.